Jina langu ni Aurea Simtowe na ninakukaribisha katika MCL Matukio upate habari muhimu zilizojili leo Jumatano ya Novemba 22 mwaka 2017. Rais Dr. John Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM leo amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Shein ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo wamejadili mambo mbalimbali ya chama ikiwemo mabadiliko ya ndani ya chama hicho.
Watambue kwamba tumedhamiria kufanya mabadiliko makubwa kwenye chama chetu, mabadiliko ambayo kwa manufaa ya kuendeleza CCM, lakini vile vile kwa manufaa ya kuendeleza serikali mbili za CCM. Tumekabiliwa na utekelezaji wa ilani ya chama chetu, tumebakisha miaka mitatu, kwa tuna kazi kubwa ya kuweka uongozi makini, uongozi ambao utatuingiza katika mwaka 2020 kujiandaa na uchaguzi mkuu. Maana lazima miaka 2020 CCM tushinde tena, tena tushinde kwa kishindo. Maandalizi yanaanza sasa.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Japani nchini Tanzania, Masaharu Yoshida. Viongozi hao wamezungumzia masuala mbalimbali yahusuyo utekelezaji wa miradi inayofanywa kwa ushirikiano wa nchi hizo mbili. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema chama hicho hakiwezi kutetereka au kufa kutokana na viongozi au wanachama wake kuondoka. Amesema kuna mkakati mkubwa unaotumia fedha unaofanywa kuwalaghai viongozi na wanachama wake kukihama chama hicho. Kauli hiyo ameitoa leo baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa chama hicho Patrobas Katambi kutangaza kujiunga na CCM hapo jana. Akizungumza na MCL Digital leo, Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai amesema bado chama hicho kina nguvu ya kutosha na hii si mara ya kwanza watu kuondoka. Ameongeza mwitikio wa wananchi katika kampeni za udiwani kwenye kata 43 umeishitua CCM ikiwamo kuhama kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu. Meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Kleist Sykes amefariki dunia. Taarifa iliyotolewa na familia yake inasema Sykes amefariki dunia leo asubuhi na mipango ya mazishi inaendelea kufanyika. Sykes alikuwa meya wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 2000 hadi 2005. Amefariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Agakhan. Akithibitisha mwanamuziki wa kizazi kipya Dully Sykes ambaye Kleist ni baba yake mkubwa amesema umauti umemkuta majira ya saa 2 asubuhi. Hadi hapo tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Bila kusahau, bonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na jioni njema.